Rais wa Malawi Lazarus Chakwera ametangaza makamu wa rais Saulos Chilima na watu wengine 9 waliokuwa kwa ndege iliyopata ajali Jumatatu wameaga dunia. Chilima mwenye umri wa miaka 51, mke wa rais wa zamani Shanil Dzimbiri na watu wengine wanane walikuwa katika ndege hiyo ya kijeshi iliyokuwa ikitoka Lilongwe ikitarajiwa kutua katika uwanja wa ndege wa Mzuzu. Baada ya operesheni kubwa ya kutafuta ndege ilipatikana Jumanne katika msitu wa Chikangawa na abiria wote wakiwa wamefariki.
And I am deeply saddened and sorry to inform you all that it has turned out to be a terrible tragedy. The search and rescue team has found the aircraft near a hill in the Chikangawa forest, and they have found it completely destroyed with no survivors, as all passengers on board were killed on impact.
Mnamo Jumatatu jioni, ofisi ya Rais Chakwera na baraza la mawaziri walitoa taarifa rasmi kufafanua kuhusu ajali hiyo. Waelekezi wa ndege waliielekeza ipinduke baada ya rubani kushindwa kutua katika uwanja wa ndege wa Mzuzu, lakini mara tu iliporudi ilipotea kwa rada ya mawasiliano. Hii ilitokana na hali mbaya ya hewa na uwezo mdogo wa kuona. Chilima amekuwa makamu wa rais tangu mwaka 2014. Kevin Sewe, Mwanzo TV.